Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Leo tumepata fursa mimi na mgombea udiwani mwenzangu wa kata ya Kisutu, kata kongwe kabisa za Dar es Salaam ni Kariakoo na Kisutu, tukiongozana na dada yetu Zinat, katibu wa kata ya Kisutu. Tumekuja hapa Masaki kumpa pole mwalimu wetu wa shule sekondari ya Kisutu, Mwalimu Sofia ambaye ni mwalimu mkuu msaidizi ambaye wiki chache nyuma alipata ajali ambayo haisemeki, yeye na familia yake. Wote mnajua alipoteza katika familia mume wake na watoto wanne. Tumetoka hapa kumfariji mwenzetu, mwalimu wetu anasomeshea watoto wetu. Tumemkuta na mtoto wake mwingine mdogo kama mtakavyoona kwenye baadhi ya clip, ambaye ndo amebaki hai. Ni mtihani mzito tumemwambia. Pengine kipindi hiki ana mtihani kuliko mwanadamu yeyote aliye hai duniani. Kupoteza mume na watoto wanne kwa wakati mmoja, ukifanya mchezo unaweza ukamkufuru Mungu. Kwa hiyo sisi tumekuja sio kwa sababu tu ya chama, lakini tumekuja kwa sababu ya huruma. Wote tunaijua shule ya Kisutu, wazazi wetu, ndugu zetu wamesoma pale, dada zetu. Kwa hiyo ni sehemu ya Kisutu. Huyu ni mgombea udiwani wa Kisutu, na hapo awali tulikuwa na mbunge, yeye amewahi kuondoka kwa shughuli nyingine, lakini nawaomba Watanzania wenzangu, muone uzito aliobeba huyu mama. Utapata wapi nguvu ya kustahimili? Lakini tunachoshukuru ana afya imara, tumewakuta ndugu zake wengi wako katika kumfariji, mama mkwe wake yuko hapa. Kwa hiyo sisi cha kufanya ni kumwombea dua, kumwombea apate subira, kumwambia aendelee kuwa na nguvu, amshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtihani huja na sababu zake ambazo Mungu peke yake ndo anazijua. Kila mmoja anaweza anapata mtihani katika njia zangu. Lakini nikushukuru kakaangu, wewe pacha wangu, sisi ndio wenye Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ilianzia Kisutu na Kariakoo.
Nashukuru. Kabisa. Mwenye Dar es Salaam. Kariakoo. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sisi ndio wenye Dar es Salaam, kata zetu mbili.
Kabisa, kabisa. Sisi ndo mapacha.
Kata nyingine ndio kata nyingine zote zilikuja baadaye, ikapata Mchafukoge, ikapata Kivukoni, Upanga, lakini kata kongwe mbili.
Ni kweli. Ni kweli. Kabisa. Kariakoo na Kisutu. Ndo mapacha yenyewe.
Ndio mapacha. Asante sana. Asante.
Nashukuru mheshimiwa kutembea kwetu huku. Asante sana.
Asante.
Na tunafarijika jinsi unaoungana sisi na kuwapa pole huyu mama. Asante sana kwa hilo. Asante, tupo pamoja mheshimiwa.
Asante, asante my brother. Asante, asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana. Asante sana.
Nakushukuru sana.